Mi naitwa Tiger B2 kwa maarufu, jina ambaye inajulikana kwa kila mahali. So mi ni musician. Hiyo musician ni ilikuwa hobi yangu, ilikuwa napenda sana tangu nilikuwa mtotoni. Sasa sasa ndo nikaamua, nikaona yani vitu mingi sana watu vijana wengine ambaye tuko karibu na hao wanafanya mziki, nimeona sasa nilikuwa napenda tangu nilikuwa mtoto, sasa nimependa tena nifanye yani talent yangu. Nimeona kama niko na talent, sasa nimependa tena nisogeshe talent yangu. Mimi nafanya hip hop, R&B, nyimbo za dancehall zote nafanya mimi. Okay, mimi waga nafuatiliaga sana Chris Brown na Diamond, hao ndo nawapenda sana kuwasikiliza. Mi ningependa sana watu ambaye niko na karibu nao ama watu ambaye wanasikiliza nyimbo zangu, nilikuwa napenda sana wasukume nyimbo zangu, wa like, share, comment, yani kila mahali yani isikike nyimbo zangu. Okay, hii nyimbo ni inaitwa Walai Ilidan Dandide. Hii nyimbo inaongea kuhusu wale ambaye hawataki yani ufanikiwe, ndio naongelea, so naipenda hii nyimbo sana. Ilikuwa amazing sana. Juu unajua waga mimi hata nilikuwa sikutegemea, juu ilikuwa mara yangu kwanza kuperform nyimbo, na kipindi nilikuwa nimeingia kwenye mziki, kuna mahali ambaye nimeitwa harusi, na hiyo harusi nimeambiwa njoo uperform, nikaenda nikapata watu wengi sana ambaye walikuwa wananisupport nyimbo zangu, wananiambia yani bro keep going nini vitu kama hizo yani. Yeah. Na feel vizuri na feel yani napata ile nguvu, energy nzuri sana, alafu tena nasikia yani vizuri sana wakati ambaye na perform kwenye stage. Kuna muda zingine najiandikia mimi mwenyewe, lakini niko na team, so kuna kitu ambaye inaitwa team work ama tuna collaboration, yani tunafanya vitu ambaye yani kila mtu anatoa maoni yake, tuna combine different na new akili, unajua tuko crew, lakini muda zingine lazima uandike wewe mwenyewe, alafu uwaite wasikilizishe, wakiona iko sawa, kama wakiona mali zingine haiko sawa tunabadilisha, tunafanya hivi na hivi. Yeah, mawazo. Siwezi kudanganya. Kwanza mimi kwenye industry ama tuseme sijaanza tu yani kuimba peke yake. Mimi nilikuwa zamani nilikuwa na dance. Juu unajua maana stage, na nimewahi perform stage nyingi, nyingi sana yani tofauti tofauti kama hivi Sakata Mashariki East Africa. So nimefanya competition mingi sana, sio mara yangu kwanza yani ndo nafanya kuimba peke yake. Nikaanza dance, kama unaisikia kuna crew ilikuwa inaitwa Gobole Dance Crew. Yeah. Unajua chale, yani vitu ni mingi sana, tuseme acha niguze zile important sana. Tuseme kama hivyo, kwa mfano tuko kambi, kama kwa mfano kama tunataka kuimba labda niende kwenye studio, kuna vitu vingi inahitajika, tuseme kuhusu mshiko, kama unataka yani umeimba na unatakaniwa urekodi na new video nyimbo ushoot, kuna vitu vingi natakaniwa yani kama hivyo mshiko, yani hivyo tu, hamna shida nyingine, lakini fedha tu ndio natusumbua sana muda nyingi sana. Okay, tuseme hivi, unajua wakati mimi najivunia ni wakati yani tuseme niko na karibu na watu wangu ambaye wako yani niko na marafiki wengi sana ambaye sana wako close na mimi, na wakati wakiwa pamoja na hao najivunia sana na feel vizuri sana na nifanye vitu vangu sana vizuri. Juu nimeona wasanii wengi sana sahii wamebadilisha maisha yao kupitia mziki. So na mimi naamini one day one time nitapitia hiyo mahali ambayo wamepitia wao. Unajua kama wewe tuseme kama wewe ni msanii, unajua hatakani usikilize yani maneno za watu. Unajua kwanza wewe una focus maisha yako ama una focus vitu ambayo unafanya. Juu waga tunapataga sana vitu kama hizo, lakini mimi sikilizi. Mtu ambaye anakufuatilia ni mtu ambaye anakusupport. So mtu ambaye anaziangalia nyimbo zako anakuambia nyimbo ni mbaya, ni mtu ambaye anakufuatilia. Juu kama wewe unifuatilie huwezi ukaona vitu vangu ambaye nimeimba. So vitu kama hizo mimi sinaga time ya kuwasikiliza hao. Okay, mimi msanii ambaye namkubali anaitwa Poche King Waide. Namwamini sana huyu jamaa, namkubali juu anaimba nyimbo yani nzuri nzuri sana za mapenzi, yani ukisikiliza mwenyewe yani utaisikia yani vitu ambayo umepitia, vitu vingine ambayo uko na yani unapitia sasa hii. Yani nyimbo zake ziko kali sana. Okay. Sijaona msanii ambaye mimi siwezi nikafanya naye collab. Juu wote napenda sana kufanya naye collab. Juu mwenye akinifuata mimi sinaga nini.
Joker, Poche King, Young Killer, Showman, Big Mash. Ile moyo ambayo inanipatia mimi ndo
Uendelee kufanya muziki bila kugive up.
Bila give up juu ni mamangu ndo kila muda ananiambia don't give up, push, yani ufike, yani fanya vitu ambaye watu ambaye wanaeleweka, uendelee maisha, usibaki nyuma. So ananipatia advice kila muda sana yani. Juu umeanza hizi safari usiachie katikati, ananiambia kila muda hivyo. Juu mi ningewaambia kama yani unaanza saa hii ama unataka kuingia saa hii kwenye industry, yani usiogope, na juu ukianza kuimba bro usiache katikati. Juu unajua one day one time utafanikiwa na utafika mbali. Mimi nitamwambia waendelee na wakuje tufanye pamoja na tuendelee safari pamoja. Mimi lengo langu kubwa yani kama mimi msanii, mimi nataka nifike mbali juu nijulikane kila mahali dunia. Vitu ambayo naandikaga nyimbo zangu huwaga sana sana, unajua ni vitu ambayo imewahi kunitokea na vitu ambayo imewahi tokea watu ambayo niko karibu na wao. Juu mimi nyimbo zangu zote ambayo naimbaga sana ni nyimbo ya za mapenzi. Sasa lazima watasikiza, yani watafeel, na hata mimi kama yani vile mimi na feel nao watafeel vile. Kwa sababu gani? Nyimbo zangu zote yani inaongelea kuhusu mapenzi. Juu zote ni ziko feelings. Yeah. Ningeacha ujumbe tuseme guys, juu tusupotiane, yani tupelekane mbali. Juu mimi kama msanii yani nyinyi ndio wanaweza kunipeleka wao watu sijui fans ndio wanaweza kunipeleka mimi mbali. So duniani kila mahali wapo, so tusaidiane, tupelekane mbali mbali kama hivyo, yani vile yani msanii kiona mtu msanii anaweza mpeleka ni mtu ambaye tuseme ni fans anaweza mpeleka mbele. So mimi ningependa watupeleke mbele sisi wote kama si wasanii, kama muziki wangu mwenyewe mimi naimba, yani wanipeleke mbele. Juu niko na YouTube, niko na TikTok, niko na Telegram, Instagram. So ningependa wangeangalia nyimbo zangu wanipeleke mbele. Hivyo tu, sina mambo mengi ya kusema. Ndio hivyo tu. Respect. Kuandika nyimbo nzuri. Aonekane yani kama yeye msanii avae vizuri na good performance hivyo. Kitu cha kwanza respect. Tuache uchuki, mambo kuchukiana kuchukiana sijui nini, waache. Tupendane. Alafu tena tufanye muziki mzuri. Watu wasikilize, yani waseme yani hawa watu wanaimba vizuri kama si kama wasanii wa Kakuma. Na tupendane, yani tufanye collaboration nyingi nyingi sana juu tufike mbele, wajue watu kama tuko na talent watu wa Kakuma. Hivyo ningependa yani na tena wavae wakati ambaye wakialikwa show ama wakienda wavae vizuri, waonekane kama hao ni wasanii. Hivyo tu. Okay guys, unaweza kunipata TikTok inbox, na naitwa kwa TikTok jina langu inaitwa Tiger B2. Unaweza kunipata Instagram Tiger B2, Facebook unaweza kunipata Tiger B2.